Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo imekuwa ikikuletea mfululizo wa elimu na makala mbalimbali ambazo lengo lake ni kukuelimisha katika nyanja tano: katika afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Na siku ya leo tunajifunza somo la afya. Kama umekuwa ukisumbuliwa na tatizo la uzito kupita kiasi, wako watu ambao wameambiwa kupunguza uzito aidha kutokana na magonjwa ambayo anayo, pengine ana sukari, ana pressure, ama mwingine ana shida ya mifupa, pengine anapata shida ya mifupa kusagika, na umeambiwa mara kadhaa hospitali upunguze uzito, lakini hujawahi kujua njia sahihi, nini cha kufanya ili upate kupungua uzito. Basi leo fuatana nami tukajifunze njia tano za kupungua uzito kwa njia rahisi kabisa ambayo unaweza ukafanya hapo hapo nyumbani. Haihitaji hata kwenda gym wala haihitaji vifaa vya ziada. Ziko njia tano ambazo zinatumika duniani kote, hakuna njia zaidi ya hizi. Labda zingine ni taaluma kubwa, yani kutumia teknolojia kubwa kama ya balloon, lakini hizi njia ambazo nakufundisha leo ni njia tano ambazo unafanya kwenye mazingira yoyote. Twende pamoja. Naitwa Academician Nyagabona. Twende pamoja, karibu. Njia ya kwanza katika hizi njia tano, njia ya kwanza kabisa tunaanza nayo leo, na kabla sijaanza kuanza njia ya kwanza kwa ufasaha vizuri, basi kama hujasubscribe, subscribe kabisa, twende pamoja ili tunapopandisha video nyingine unakuwa wa kwanza kupata maarifa, na usisahau kumwambia rafiki yako juu ya maarifa unapata kwenye channel hii. Twende pamoja sasa. Moja, njia ya kwanza ni unatakiwa kunywa maji angalau lita 3 mpaka 4.5 kwa siku. Kunywa maji lita 3 mpaka 4.5 kwa siku. Hii haijalishi unafanya zoezi, unakula chakula kiasi gani, haijalishi. Yaani vingine vyote vinabaki katika hali ya kawaida. Lakini unapokunywa maji lita 3 mpaka 4.5 kwa siku, na haya maji yanakuwa na utaratibu wake. Usichukue lita nzima ukanywa mara moja mpaka ukamaliza. Hapana. Unakunywa taratibu, maana yake unapanga kwa masaa. Pengine lita 4.5 ni zile chupa kubwa za maji tatu. Manake sasa hapa unakunywa kwa mfano asubuhi mpaka kufika kwenye saa 4 saa 5 umemaliza chupa moja. Manake unakunywa taratibu. Sisi Watanzania nasema unakunywa kama mgeni aliyokaribishwa soda. Taratibu. Unakunywa taratibu. Haya maji yanachokifanya mwilini yanaongeza uwezo wa mwili wako kuunguza chakula, ambayo kwa lugha ya taaluma tunasema respiration rate. Sasa mwili unapoongeza kuunguza chakula vinatokea vitu viwili. Utatoka jasho sana na utakojoa sana. Kwa hiyo uwe na kitambaa cha jasho, lakini pia uwe tayari kuepuka kero ya kukojoa mara kwa mara. Maji haya kwa mfano nimesema kuanzia asubuhi mpaka saa 4 au saa 5 umekunywa chupa moja, then saa 5 mpaka labda saa 9 umekunywa chupa ya pili, saa 9 mpaka saa 12 umekunywa chupa ya tatu. Jitahidi umalize kunywa maji yako saa 12. Hii itakurahisishia uweze kukojoa mpaka kufika kwenye saa 2 usiku huo umemaliza, ili usiku usipate shida ya kuamka mara kwa mara. Unapoyanywa maji baada ya saa 1 au saa 2, manake unakuwa na nafasi kubwa sana ya kuamka usiku mara kwa mara kukojoa, kitu ambacho pia kiafya sio kizuri, kwa sababu mifumo wa kuchuja taka mwilini, kwa mfano mfumo wa kukojoa wakati wa usiku unatakiwa kuwa umefunga. Usiku ni wakati ambapo mtu anapolala mwili unazalisha nguvu kidogo sana kwa ajili ya kumfanya aendelee kuwa hai, ambao tunaita basal metabolic rate. Kwa hiyo ni wakati ambapo mifumo mingine inatakiwa kuwa imefunga. Kwa hiyo jitahidi unywe maji hayo mpaka saa 12 jioni. Lakini pia kuna wengine ambao kwenye maji haya wanaongeza vitu. Kuna mtu anaweka vinega, kuna mtu anaweka limao kwenye chupa za maji hizo. Kuna mwingine anaweza akaweka matango na akakatakata tango vipande na tangawizi akaloweka usiku, vikalala vimelowekwa kwenye maji ya kunywa kwenye chupa, alafu asubuhi akachuja akanywa yale maji. Pia ni njia nzuri na inasaidia kwa sababu tangawizi na tango ina vimeng'enyo ambavyo vinaenda kuongeza respiration rate, lakini pia vinazuia mwili kuchukua wanga kwa wingi, na njia hii ni nzuri pia. Lakini kuna wengine ambao anapoamka asubuhi anachukua maji ya uvuguvugu ambayo tunasema lukewarm water, yani ni maji ambayo yana joto kuliko mwili wako lakini hayaunguzi. Anachukua maji ya uvuguvugu nusu lita, anakamulia limao moja, limao kwenye nusu lita ya maji asubuhi. Hii tunashauri pia ni nzuri kama unafanya njia ya kupungua uzito. Ukianza kwa kukamulia limao moja kwenye nusu lita ya maji, Ni nzuri zaidi kwa sababu hii ile limao kwanza inafanya vitu kama vitano kwenye maji asubuhi, inafanya vitu kama vitano. Ingawa tunaongelea uzito, wacha nikwambie pia na hiki. Hiyo limao unapokamulia kwenye maji asubuhi kabla hujala chochote, maji ya uvuguvugu ukanywa, inakukinga na mawe kwenye figo, inakukinga na kansa aina zote, inakukinga na upungufu wa vitamin C, inakukinga na uzito kupita kiasi, lakini pia inakukinga na cholesterol, mafuta kujaa kwenye mishipa ya damu, tunaita cholesterol, bad cholesterol, inazuia pia. Kwa hiyo kwenye njia hii ya kutumia maji ni nzuri kama utaanza na kutumia maji ya uvuguvugu asubuhi kama nusu lita, alafu baada ya hapo yale maji ya uvuguvugu unayanywa tu yote nusu lita. Baada ya hapo ndio unaanza kunywa taratibu yale maji mpaka utimize lita 3 mpaka 4.5 kwa siku. Usizidishe hapo, ukizidisha sana pia itakuwa sio nzuri kwa afya. Zaidi tu maji ya balance lita 3 mpaka 4.5 kwa siku. Njia hii ukiifanya kwa uhakika, ndani ya wiki 2 utapungua kilo 7 mpaka 10, guarantee. Wiki 2 za kunywa maji angalau lita 3 hadi 4.5 unapungua kilo 7 hadi 10. Yaani hapo hujapunguza chakula wala hujafanya zoezi wala hujafanya chochote. Hiyo ni rahisi sana, kazi ni kwako. Njia ya pili. Njia ya pili ni kupunguza vyakula vya wanga. Watu wengi wamekuwa kwa miaka mingi wakiamini kwamba mafuta yanaongeza uzito kwa haraka. Hapana. Vyakula vya wanga ndivyo hatari sana kwa kuongeza uzito na kwa afya ya moyo wako. Kwa sababu wanga unapokuwa mwingi kwenye mwili unabadilishwa kuwa aina fulani ya mafuta tunaita triglyceride. Hiyo triglyceride huwa inakwenda kutunzwa kwenye kuta za mishipa ya damu na kwenye maeneo mengine ya mwili ambayo tunaita adipose tissue, kwa mfano kwenye makalio, kwenye sehemu za tumbo. Kwa hiyo wanga kwa wingi ni hatari. Kwa hiyo punguza vyakula vya wanga. Sehemu kubwa ya mlo wako iwe ni matunda, mboga mboga na protini. Kwa maana asubuhi badala ya kula chai na chapati au na mandazi au na viazi na miogo, unaweza ukatumia kitafunwa chako ikawa ni maharage, ukachukua chai yako na bakuli yako ya maharage au maziwa na mayai, ukapata kifungua kinywa kizuri lakini cha protini. Na mchana unapunguza portion ya wanga, yani ugali, wali, viazi, miogo. Sasa kuna wengine watauliza chipsi na yenyewe, na chipsi ni wanga. Kwa hiyo wali, ugali, viazi, miogo, chipsi, hivyo vyote ni wanga. Kwa hiyo unapunguza, unakula portion ndogo sana. Maana yake unaweza ukajikuta umekula labda bakuli ya maharage, umekula mboga mboga, umekula mchanganyiko wa saladi ya matunda, alafu ukajikuta umekula wali au ugali portion ndogo. Kupunguza wanga kutakusaidia kupungua uzito kwa haraka. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu. Njia ya tatu ni hakikisha unafanya mazoezi angalau dakika 45 kwa siku. Sasa hapa kuna angalizo za vitu viwili. Angalizo ya kwanza kwenye mazoezi, hakikisha wakati unafanya mazoezi, cha kwanza usiongeze resho ya chakula. Kwa sababu kuna mtu kabla ya kufanya mazoezi alikuwa anakula robo kilo. Sasa anaanza kufanya mazoezi anakula kilo nzima. Anakwambia niongeze chakula, hujui natoka kwenye mazoezi njaa inaniuma. Maana yake hamna anachofanya. Unapaswa kula chakula kiwango kile kile ama kupunguza. Bora aidha kipungue au kibaki kile kile, ila usiongeze kiwango cha chakula. Unatakiwa ule chakula kama ambavyo ulikuwa unakula kabla ya kufanya mazoezi. Lakini pia angalizo la pili ni usifanye mazoezi muda mfupi baada ya kula chakula. Yaani umekula chakula sasa hivi, ndani ya saa moja umeshakimbia huko gym au huko barabarani unakimbia. Ni hatari sana kwa afya, inaweza ikapelekea ukazimia. Kwa nini? Kwa sababu unapomaliza kula, mwili wako huwa unaachilia kemikali za kumeng'enya chakula kwenye tumbo lako. Moja ya kemikali ambayo inaachiwa inaitwa insulini, ambayo kazi yake ni kuchukua vyakula vya wanga kwa maana ya sukari ambayo imemeng'enywa, ambayo imekuwa glucose, kuitoa kwenye mfumo wa damu kuipeleka kwenye sel. Sasa unapokwenda kufanya mazoezi pia misuli yako ya mwili inakuwa inachochewa kupokea sukari kama ambavyo insulini inafanya. Kwa hiyo unakuwa na insulini mbili kwa wakati mmoja. Matokeo yake utapata upungufu wa sukari ghafla kwenye mwili wako na unaweza ukaanguka ukazimia. Kwa hiyo jitahidi usifanye mazoezi muda mfupi baada ya kula chakula, lakini pia usiongeze kiwango cha chakula ambacho ulikuwa unakula kabla. Hii njia itakusaidia kama utafanya mazoezi, na lengo la mazoezi sisemi ukajiandikisha kwenye gym ya karate.
Ama ukaanza kucheza taekwondo na kung fu, hapana. Maana ya mazoezi, tunataka mwili utoke jasho. Unaweza ukaruka kamba, unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea, kupandisha mlima mrefu. Lengo ni mwili utoke jasho, halafu kama umevaa vesti kwa ndani, hiyo vesti iroe. Kama ni tisheti ya juu, basi tisheti ya juu tuone jasho kwenye nguo, yani kwamba ile nguo uliyovaa kwa juu inaonekana imeshika jasho. Lengo ndio hilo. Ukifanya hivyo kwa dakika 45 kila siku itakusaidia kupungua uzito wako kwa haraka. Na mazoezi hata nyumbani kwako tu unafanya, unaweza kuwa unaruka kamba hapo hapo nyumbani, huhitaji hata kwenda kujiandikisha gym. Sawa? Lakini tumefika njia ya nne. Njia ya nne tunasema tumia mafuta asili kuunguza mafuta ya mwili. Njia hii inahitaji taaluma kidogo, lakini kwa njia nyepesi nitakurahisishia. Tumia mafuta ya asili kuunguza mafuta ya mwili. Unafanya hivi: kabla ya kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wako wa mazoezi ambao umezoea kufanya, kabla ya kwenda kufanya mazoezi unachukua karanga ama korosho ama parachichi, ambao kitu ambacho kina mafuta ya asili, chakula chenye mafuta ya asili kama karanga, korosho au parachichi. Karanga kidogo tu, ukienda kama kipati kile cha 500 kinatosha kabisa. Karanga kidogo au korosho au parachichi unakula angalau dakika 45 au saa moja kabla ya kwenda kwenye mazoezi. Ukishakula ile ndio unakwenda kufanya mazoezi. Hii inachochea mafuta ya mwili kuunguzwa kirahisi. Kwa nini? Inatokea hivi kwamba unapokula mafuta ya asili, mwili unaachia vimeng'enyo ambavyo vinakwenda kuyameng'enya yale mafuta ya asili ili kuyachukua. Wakati vile vimeng'enywa vinapoachiliwa, zile chemicals ambazo tunaita enzyme ambazo zinaachiliwa kwa ajili ya kwenda kuvunjavunja yale mafuta ya asili uliyokula, huwa inapelekea mafuta ya mwili yanakuwa laini. Kwa lugha nyepesi tunasema yanakuwa vulnerable, yanakuwa rahisi kuvunjwa. Kwa hiyo wakati huo mafuta yanapokuwa rahisi kuvunjwa, ukienda kufanya mazoezi yanachomwa yote kirahisi. Kwa mfano, ni sawasawa na mtu ambaye anamwagilia mti kila siku saa 7 mchana. Ule mti unafungua stomata kupokea maji, halafu unajikuta unapoteza maji mengi, halafu unapokea kidogo. Baada ya muda huu mti utakauka. Au mtu ambaye ulikuwa tuseme una mayai kwenye nguo, unayo mayai 10 ya kuku au ya bata, alafu kuna mtu anakupa mayai 4 kule, alafu unaachilia haya 10 unapokea 4, maanake unapoteza kingi. Ndio mwili unavyofanyiwa sasa. Unapokula mafuta asili kidogo, alafu unakwenda kufanya mazoezi. Hiyo ni njia ya nne. Njia ya tano ni changanya au tumia njia mbili au zaidi kati ya hizo njia nne zilizotajwa. Kwa mfano, unapotumia njia ya kunywa maji kwa wingi, tumbo lako litakuwa limejaa muda mwingi. Kwa automatically pia njia ya kupunguza chakula utakuwa umeitumia. Unaweza ukapunguza chakula, ukatumia maji kwa wingi na ukafanya mazoezi. Manake hii itakurahisishia kupungua kwa haraka sana. Unatumia njia mbili au zaidi ya hizo njia nne tajwa hapo juu. Hiyo ni njia ya tano. Unajumuisha njia mbili au zaidi. Na njia hizi ndio njia pekee duniani na rahisi. Iko njia zingine ambazo tunatumia kwa sasa hivi kwa sababu ya teknolojia. Tunatumia balloon, wanaingiza puto ndani ya tumbo, halafu wanahakikisha lile puto linabaki ndani ya tumbo kwa kuhakikisha linabana sehemu ya tumbo lako la chakula. Kwa hiyo unapokula chakula kinaingia tumboni, lakini sehemu kubwa ya tumbo inakuwa imejazwa na puto, kwa hiyo unakula kidogo. Hiyo pia inasaidia kupungua, lakini hiyo ni taaluma ambayo inahitaji gharama kubwa, na kwa Tanzania hapa nimeona inafanyika hospitali ya Benjamin Mkapa na hospitali zingine sijajua, lakini ni gharama. Lakini hizi njia tano ni njia rahisi sana ambazo unaweza ukafanya nyumbani na hazina gharama yoyote. Kwa hiyo nikusihi tu kama unataka kupungua uzito, hizo ni njia nyepesi na sahihi. Usisahau kusubscribe na kumwambia nduguyo elimu unayoipata kwenye channel hii Academician Media, Home of Knowledge. Wakati mwingine tukutane. Naitwa Academician Nyagabona, nyuma ya kamera yuko director mkubwa Kenny Ukiz. Asante sana, tukutane kipindi kingine.